Yanga yamfanyia kufuru Luis Miquissone. Zikiwa zimesalia siku tatu kabla dirisha dogo la usajili kufungwa Januari 15 mwaka huu, imebainika kwamba vigogo watatu ndani ya Yanga wamekubaliana kumfanyia kufuru winga Luis Miquissone kwa kumpa mshahara wa shilingi milioni 40 kila mwezi. Luis ambaye ni raia wa Msumbiji kwa sasa ni mali ya Al Ahly akicheza kwa mkopo Abha ya Saudi Arabia. Winga huyo aliwahi kuitumikia Simba kabla ya kuondoka Agosti 15, 2021. Yanga ambayo ipo kwenye mikakati ya kuhakikisha inamsajili winga huyo, imebainika kwamba ndani ya mwaka itakuwa inampa Luis mshahara wa shilingi milioni 480. Chanzo chetu cha uhakika kutoka Yanga kimeliambia Sport Extra kuwa tayari uongozi wa klabu hiyo kupitia kwa vigogo wake watatu umefanikisha kumshawishi winga huyo pamoja na uongozi wa Al Ahly ili kujiunga nao kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Na nukuu maneno yake: ukifuatilia mshahara aliyoomba Miquissone ili kuichezea Yanga, hakika unaweza kubisha, ila habari njema sasa ni kuwa tayari kuna vigogo wetu wawili wakishirikiana na mdhamini wetu GSM wamekubali kuchanga mshahara wake, ambapo kila mwezi anatarajiwa kulipwa shilingi milioni 40, pesa ambayo itakuwa ikitolewa na vigogo hao watatu. Kama huamini basi na kuhakikishia siku tatu zijazo Yanga inaenda kuishangaza nchi kwa kumtangaza mwamba huyo wa Msumbiji, ambapo kwa habari za ndani kabisa tayari Al Ahly wameshamtoa kwenye listi yao ya msimu huu, kilisema chanzo hicho. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe akizungumzia usajili wa timu yao kabla ya dirisha kufungwa Januari 15 mwaka huu alisema hivi, na nukuu maneno yake: ni kweli tupo kwenye mipango ya usajili na tunatarajia kuongeza majembe mawili ambapo ni striker na beki hatari, ila kama kutakuwa na mchezaji mwingine nadhani kila kitu kitawekwa wazi, alisema Ally Kamwe. Ili wa kwanza kupata update mbalimbali za kimichezo, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.